Okay guys, welcome back. Wacha nikuonyeshe what we have on offer today. Tuanze na hii gari. Hii gari ni Toyota Noah ya 2010. This is the price. 1.1 million unapata hii Toyota Noah. Kumbuka hii inakuanga 7 seater, wenye mnaijua hii gari 7 seater mnaijua venye hukuwa. Iko na hadi push to start ignition manze. Uko na screen hapo, uko na place ya mziki, ni automatic transmission. Inajua tu venye Noah inakuanga special. Sihitaji kusema mingi. Very spacious vehicle, very spacious van. I don't need to say much. For those who know, a Toyota Noah inakuanga gari very spacious, very nice. Okay, look at that. So if interested na hii, unaona ni 1.1 million, so you can negotiate. Iko na alloy rims hapo, ni black in color, black in color. And that's a Noah. Iko mpaka na spoiler hapo juu. Clean unit, clean unit. Changamka kuja uchukue hiyo gari if interested. 1.1 million, you can negotiate hata useme uko na sonani. Hizi gari nakwambianga it's all about the power of your tongue. Tukitoka kwa hiyo tukuje kwa Toyota Voxy ambayo inakuanga ni brother ya Toyota Noah. Kumbuka Toyota Voxy na Toyota Noah ni mabrothers eh. So this Voxy ni ya how much? Ni gari ya 2012, 2000 cc, unaipata na 1.23, 1.23 million. Hii unaipata na 1.23 million peke yake. Unaona hii gari 1.23 unapata hii gari. So hii ni Voxy. I think hii inauzwa hiyo bei juu unaona it still looks a bit newer. This one is a bit newer. It's very clean interior, dark interior. See? Clean, clean, clean unit. Very spacious. Hizi gari hukuwa very, very spacious. Okay. So for those of you interested, kila gari nakuwekea namba ya seller. Ukumbuke hapa ni Jamhuri Car Bazaar. Magari kwa zimejaa, zinauzwa, zimejaa kabisa. So uko na spoiled for choices. So if interested na hiyo changamka. Tukitoka kwa hiyo tukuje kwa hii Toyota Succeed. Najaribu kwenda haraka haraka guys, leo nimechoka. Unaona si feel poa, nimechoka. So najaribu kuenda faster faster. Hii ni Toyota Succeed ama Toyota Probox 780 peke yake. Hii gari unaipata na 780 peke yake. Kumbuka Succeed ama Probox zinakuanga gari za biashara. Hizi ni gari za biashara, hazinanga story mingi. Hizi si luxury cars, hizi ni gari za biashara. Hii inabebanga kila kitu, ndio hiyo. So Probox ama Succeed, if interested in that, changamka uchukue hiyo gari. Changamka. Boot space inakuanga imeenda group of schools. So changamka uchukue hiyo gari if interested, nishakuwekea namba. Hizi zingine pia tutoke kwa hiyo tukuje kwa hii Toyota. Tuje kwa hii Toyota NZE. Kuna hii Toyota NZE. Look at that. 1500 cc inatoka 660 peke yake, na ndio hiyo namba 660 peke yake. Imefungwa, imelokiwa. Imelokiwa ndani. So unfortunately, but in Toyota NZE mnaijua tu gari mzuri. NZE inanga story mingi. Tukivuka barabara, gari hapa zinakuanga mingi mtu wangu. Tukivuka barabara tukuja hapa kuna ka Toyota Vitz nimeona kazuri. Hapa kuna ka Toyota Vitz ka smart. So hii ni ya 2012 fully loaded 720 peke yake. Hii Toyota Vitz unaipata na 720 peke yake. Ukiangalia hii utaona imemaintainiwa vizuri. Kuna gari unaangalia tu unajua imemaintainiwa vizuri. So 720 yaje? So hiyo unaona imemaintainiwa vizuri sana. Very well maintained. Na hizi gari zote zinakuanga buy and drive. Kumbuka hivyo. Hizi gari zote za Car Bazaar zinakuanga buy and drive. See that? Hiyo ni buy and drive. Kikawa imaintainiwa vizuri. Then tutafute ingine. Tutafute gari zingine nikuonyeshe. Nimekawia bila kuonyesha Passo, si ndio? Acha nikuonyeshe hii Passo. Kuna hii Toyota Passo. Passo kumbuka ni hainanga story mingi. 665. By the way, kuna client alinunuanga Passo through this channel. Ako US, alinunuanga Toyota Passo through this channel. Anakuanga America, alikam juzi Kenya. Akanishtua akaniambia, we buda, nimekuletea kitu. So I went nikapata amenibuyia hii cup na hii tissue za UFC. Za UFC bana. Because mimi nakuanga fan wa UFC mbaya. Look at that. So Toyota Passo ndio hii hapa ya 660. 660. Toyota Passo ya 660 ndio hii hapa. Unaona iko na aftermarket leather seats. Hainanga story mingi hii. Hii Toyota Passo si gari iko na story mingi ati oh nini nini, hapana. A simple vehicle that will do its work. Okay? Ushaona B. Sasa tukienda hii side ingine kuna hii Toyota Axio. Kuna hii Toyota Axio. Hizi naenda haraka, ni kuonyesha tu haraka haraka nikienda. Kuna hii Toyota Axio ya 209 iko na alloy rims kutoka 880 peke yake, kutoka 880, clean unit. Look at that. So Axio kwa wenye wanajua hii inakuanga gari mzuri sana. Axio kwa watu wanaijua inakuanga one of the best vehicles you can buy. Itakuserve hadi usikie kweli.
Viatu alikuwa anafaa.
Alright. So look at that. Ndio hiyo gari, umeshaona bei. Unaona bei yake. Acha nikuonyeshe tena. 880. Then kuna hii Toyota Allion. Kuna hii Toyota Allion. Kuna hii Toyota Allion. Hii ni ya inatoka 930. 930 unapata hii gari. At 930 unapata hii Toyota Allion. Ni gari nishakwambia hata off-road utaenda nayo, haitai kudisappoint. Iko na push to start ignition. Iko na screen moja hapo smart sana. Allion. Allion hainanga story mingi, gari simple, gari itakuserve ufurahie. So ndio hiyo hapo, if interested holla at me. No, holla at the person selling. Mimi unanitumia tu ka kitu, lakini mwenye kuuza gari ndio unachangamka. Unachangamka. Then kuna Mark X hapa. Hii Mark X, hey, si nimekawia kukuonyesha Mark X kwa hii channel, si ndio?
Ni kama hako tu, kama
So kuonyesha hii Mark X.
Hapa kuna Toyota Mark X. Hapa kuna Toyota Mark X. Ndio hiyo 1.4. 1.4 alloy rims. Niaje? 1.4. Kuna screen hapo. Very clean, push to start ignition. Power windows, fabric seats. Very very clean. Gari iko very clean. Very very clean. Alright. So changamka, ndio hiyo side profile. Kuja uchukue hii gari if interested, nishakuonyesha bei. Okay, ndio hiyo mbele Toyota Mark X. Alright, sawa. Then kuna hii Toyota Townace. Kuna hii Toyota Townace. Hii ni Toyota Townace lori, eh? Nguruwe nani? 2016 fully loaded unaipata na 550 peke yake. 550 only. Hii ni nguruwe. Unaona venye inakaa hapo mbele. So this one 550 peke yake. Unasikia hadi iko na ngoma hapo, umewekewa ngoma. 550 peke yake unapata hiyo gari. Look at that. So hii unafanya nayo transport, kubeba vitu nini nini. It's a nice nice vehicle. Nice, nice unit. This is a nice nice unit. Townace bana. Hii itakubebea vitu. Kama unataka kagari katakubebea vitu ndio haka bana. Kama unataka gari itakubebea vitu pale home ndio hii gari. Townace. In fact my dad aliniambia nimtafutie pickup. Si hata unaweza mbuyia hii. 1800 cc 550 bana. Zambuyia hii afanya akitumia. What else? What else? Hapa kuna Toyota Premio. Another bulletproof vehicle. Zinaitwa bulletproof juu hii engine huwa haidedi. Premio inakuanga na bulletproof engines. Ndio hiyo Toyota Premio 2012 fully loaded 1.27. 1.275. 1.275 unapata hii gari. At 1.257. At 1.275, sorry. Kai. At 1.275 unapata hii. Premio ni gari moja smart sana hii. Ay, hii mtu wangu nakwambia guaranteed hauta regret. Hii si gari unanunua una regret. Hii ni gari unanunua na unajua itakuserve fully. Hii si ya 2 term, hii si ya 1 term, hii ni ya several terms. Hii ni ya several terms, unaona? Look at that. Hii ni gari ya several terms. Guys, niko na homa. Niko na homa na nimechoka. Nilibaiwa hizi stuff na one of you guys, eh. Hata sivaangi cap lakini leo nimeamua lazima nivae. Hauwezi leta kofia na fan and a friend alafu katae kuvaa. Hiyo ni madharau ama aje? Sikuangi mtu wa kofia lakini lazima ningevaa. Cheki. Yeah, so hii Premio nimekuonyesha, kama uko na 1.27 chukua hiyo gari. Kama uko na 1.27 chukua hiyo gari. Then kuna hii Nissan Nad, hii hata sikuonyeshi ndani. Unajua Nissan Nad venye iko ndani inauzwa pesa ngapi? 600. 600 unapata hiyo gari. Hiyo siendi kuonyesha ndani. Then kuna hii pickup. Hii pickup nishai kuonyesha before. Nimekwambia my dad aliniambia nimbuy pickup, inafaa nichangamke. Hii ni ya JJ Hotel.
Na hii ni cheap, ni Nissan hardbody, inatoka 650 peke yake. Toka 650 peke yake. Toka 650 only. Look at that. Haina story mingi, hii ni pickup. Hii ni pickup. Unabeba watu. So my dad aliniambia, "Hey, my son." Yo, my dad ako nyumbani Kakamega. So alinipigia kwa Kiluhya akiniambia, "Ai, muyai wanje. Nyau khabere khu pick up ondere ingo ino bwana, khore ikasi." Nikamwambia sawa tata, khulile lakha sebesebe khutsisendi. Nisebaseba khutsisendi nakhukhabira i pick up khulera. So ndio hiyo pick up, bei ya mkulima mdogo. So inafaa ni pull up my socks nipeleke my dad pick up manze, si ndio? Hata tukianza na hizi second hand, si bado itamsaidia kwa kazi yake. Je, aliniambia nyenyatsa i pick up yekhonya khuchenga bindu ingoi khandi lambakho shindu shye khwitukha. Nikamwambia okay dad, nimekusikia na nimekupata clear. So unaona kuna kama hii Isuzu D-Max, kuna kama hii Isuzu D-Max hapa, although watu wamejaa sitawasumbua. Tunaona hii ni how much? 1.3. Hii Isuzu D-Max unaipata na 1.3. Okay. Then hata nimefikiria my dad sasa niangalie tu hizi mapickup ama aje. Kuna hii pickup ingine hapa. Kuna hii pickup ingine hapa.
Ya ziko ile nzuri kabisa. In fact hata kuna ya 2.4.
Habari zenyu? Ni kidogo.
Yeah, I think that's another option. In fact kuna ya 2.1 but extremely high grade. Very nice.
2015 2.7.
Hata interior nini
Naipata na 2.7 double cab.
Yes.
Alright. So hii ni double cab 2.7. Hii ni expensive. Hii na dad siwezani na hii. This one is expensive for my, kwa uwezo wangu hiyo. So 2.7, 2.7 unapata hiyo.
Wewe mwenyewe
Then hii haina. Nimekumbuka my dad nikaona niangalie hizi ma pickup. Unajua dads, mababa wetu ni watu wa maana sana. Kwa sana. Inaonyeshana tu kidogo. So kuna hii Toyota Hilux single cab. Toyota Hilux single cab ndio hii. Kumbuka nishakwambia Toyota Hilux ndio inakuanga the best. Ya 2010 unaipata 1.75. 1.75. 1.75. So nakwambianga kwa pickup always go for Toyota Hilux or Isuzu D-Max first before you consider the others. So ndio hiyo gari. Yeah guys. Hii video nimekuonyesha haraka haraka juu I want to rush home. I want to rush home now. I'm tired. So hiyo tumeachana nayo. Hii video hata haikuwa ni kuonyeshe ma pickup, lakini nimekumbuka nikasema ha, ndio hii Toyota Hilux ingine na hii ni double cab. Okay. Hii ni Toyota Hilux double cab. So how much is it? How much is it? 2.55. 2.55 unapata hii. Hii ni double cab. 2.55 unapata hii. Vipi?
Niko poa.
2.55 unapata hii. So hii ni double cab, unaona hata hapa nyuma iko covered. If interested, changamka uchukue hiyo. Then tumeamua tunaangalia pickup ama dada, my dad ndiye ameinfluence hii gari. Ndiye ameinfluence hii, lakini hata nimechoka now, I'm heading home. Honestly, sahi I'm tired. Time to go home. Time to go home bana. Nimeonyeshana enough vehicles for today. Jua imekuwa mob leo na ni kama mvua inataka kukam. Isn't that funny? Jua imekuwa mob leo. So guys, remember my number is 0729 53 29 80. My number is 0729 53 29 80. Tuma kitu hapo kwa M-Pesa bana, support channel. Hiyo ndio inanipea morale ya kukuja huku. Hata nikipigwa na jua hivi najua it's worth it. Nionyeshe watu wangu magari ama vipi? Yeah. So acha nikuonyeshe hii Nissan March. Juu sioni pickup zingine. Nikuonyeshe hii Nissan March. Hii ni bei ya mkulima mdogo. Bei ya mkulima mdogo. Excuse kidogo. So hii ni Nissan March fully loaded, unaipata na 390 peke yake. Unaona? Ah, imefungwa. Imefungwa unfortunately. 390. So kama ulikuwa unataka gari ya mkulima mdogo ndio hii hapo. 390 peke yake. Gari gani ingine? Nikuonyeshe gani ingine nikimalizia. Leo naenda mbio mbio msee. Hii imefungwa, hii imefungwa. Zenye zimefungwa sishughuliki. So I think let me stop there guys. Ai, nachoka bana. Choka naye nimechoka. Kuchoka naye nimechoka. Yeah. Let me. Kuna gari huku sijaonyeshana. Kuna gari huku sijaonyeshana. Is there a vehicle here I haven't shown? Toyota Avensis. Hizi gari nilikuonyesha kwa video ingine, so sitaki kurudia gari nishakuonyesha. Ama aje? Sitaki kurudia gari zenye nishakuonyesha ama aje? Kuna hii Prado. Acha nimalizie na hii Prado. Kuna hii Prado hapa guys. So this is a Toyota Prado 2008 3000 cc manual gear, unaipata na 1.85. Unaipata na 1.8. Ni aje?
Poa sana.
1.8. So hii Prado ni old school. Unaipata na hiyo bei. Tumalizie na hii. Tumalizie na hii Prado ama aje? Lakini hapana, tumalizie na hii Mercedes. Kuna Mercedes Benz hapa nani? Hey. Kuna Mercedes Benz hapa. Cheki tu. Gari za heshima. Gari za heshima. Gari za heshima. So hii ni gari ya 209 3000 cc unaipata na 1.98, na ndio hiyo namba ya mwenye anauza 1.198. Ni aje? Fiti. So 1.98 unapata hii gari. Kuna mtu ndani sitaki kumsumbua. Hii 300 ni nyuma.
Clean, clean unit. So kama unataka Mercedes bei poa ndio hiyo. Alloy rims kama kawa. Bei umeona ni 1.98. 1.98 unapata hiyo gari. So wacha tumalizie hapo guys. Let me go home now. Let me go home now. Hizi nilikuwa nimekuonyesha. Acha tuchomoke. Wacha tuchomoke guys. Hizi gari zote ziko on sale ba. Kuna kama hii
Aya, kuna juzi nilitoka huko.
CX-8 hapa. Bei ni ngapi?
Mhm.
3.18.
Ni vile una service gari
3.18.
Yeah.
3.18 unapata hii C. Hii ni CX-8 kumbuka guys. So hii CC, kuna CX-3, kuna the bigger one CX-5, alafu kuna hii CX-8. So this is a CX-8. Na nilikwambia tuko Jamhuri Car Bazaar opposite BM Security. Unaona huko opposite ni BM Security Headquarters. Huko ndio ma security guards huandikwa kazi. Okay. Ndio hiyo gari. Clean unit. Clean, clean unit. So guys, thank you so much for watching bana. Wacheni niende sasa. Sasa naenda for good.
Uliona baza?
Sasa naenda for good. Hakuna story tena. Sasa naenda for good. 4G. Ndio hii gate. Hivi ndio tunatokanga huko. So unaona hiyo ndio gate ya Car Bazaar. Hiyo ndio gate ya Car Bazaar, alafu naingia kwa barabara. Unaona? Na ukiangalia huko opposite utaona huko ndio unaona huko opposite Car Bazaar huko ni BM Security Headquarter. Huko ndio ma watchman wanaandikwa. I mean security guards. Walisema waitu ma watchman sahi. Sahi wanaitwa security guards. So guys, thank you so much man. Nikikuja huku kukuonyesha hizi magari bana, unatuma kitu jo.
Ule jamaa nini unaweza pata amekuja hapa. Ule.
Unaona Talanta Stadium ndio ile. Nikikuja kuonyesha hizi vitu unatuma kitu bana. Nimekwambia kuna viewer alinitumia hii cape na hii t-shirt, nimefurahia tu sana. So mnatuma kitu bana, my number is 0729 53 29 80. Okay? 0729 53 2980. That's my number. Tuma kitu hapo. Support the channel. That being said, guys, it's time to go. I'm not feeling well kabisa. I have a running nose. I have a running nose and nashinda nikikohoa. Homa imenipeleka mbaya sana. So form ni kwenda home nione kutakuwaje. I am so so tired guys. So thank you guys manze, subscribe, like, share, comment. Nawapenda tu sana, tumeni kitu, support channel. Ndio ile Talanta Stadium mnaiona? Mnaona Talanta Stadium? Next to Jamhuri Police Station. So hiyo ni Talanta Stadium. Hiyo ni Talanta Stadium ama itaitwa Raila Odinga Stadium ama Talanta Stadium, one of those. So thank you so much, guys. Kumbuka nimetoka wapi? Car Bazaar ni huko. Hiyo Jamhuri Showground yote imejaa magari, but time for me to go home. Napita hii njia naenda hadi Ngong Road ndio napata gari ya kwenda home. Mngekuwa mmenitumia kitu ningechukua nduthi nipeleke hadi kwa stage, lakini sasa siku hizi hamtumangi kitu. Siku hizi mumenitupa mbaya. So thank you so much, guys. Bye bye, see you on the next one. Nawapenda tu sana.